Karibu, tupo kwenye mwendelezo wa kile ambacho tumekujuza awali kuwa kimetuleta hapa gerezani, na kubwa hasa tunazungumza yale yanayohusiana na mambo mazima ya football, mambo ya soka, kabumbu, kila mmoja huita vile anavyotaka, hata kandanda pia unaweza ukaita. Yupo Kiberiti hapa, mzee wa maneno mengi, mtu wa energy kwenye kuzungumza. Yupo na mwenyekiti wa hapa gerezani, mwite Karimu. Tunao hapa kuzungumza mambo mawili matatu, hususan yale yanayohusiana na Simba ama Yanga, kwa sababu ndo watu pekee ambao wana mashabiki wengi zaidi, ndo vilabu pekee ambavyo vinapendwa zaidi kwa upande wetu wa hapa wa nchi yetu ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano, ndivyo tunavyokusalimia wewe, huku kazi zikiendelea. Pata burudani ya maneno mazuri kutoka kwa Kiberiti pamoja na Karimu. E bana, huhali gani?
Safi kabisa, kwema Jafeti?
Kwema, mambo yanaendaje?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri?
Ah, nashukuru Mungu niko vizuri.
Kiberiti, ulipotea ila umerejea Young Africans alipotangazwa kuwa bingwa. Vipi ndugu yangu?
Mi salama tu.
Uko vizuri?
Mi niko vizuri kabisa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Unakubali Yanga ni bingwa?
Lazima awe bingwa kwa sababu kila timu ambazo imecheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara vilabu 16 lazima mojawapo awe bingwa, kwa sababu ule ni mwanzo, ile ligi ni sehemu ambayo mzunguko wa nini wa kutafuta nini channel ambayo ya kuweza kumpata bingwa. Kwa hiyo kila ligi lazima iwe na bingwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Yanga kwa msimu huu wamejipanga, wenzetu wamechukua bingwa mara tatu mfululizo na sisi tumetoka kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Kwa hiyo hii ni coordination kwamba kila wakati hakuna mtu wa kumlaumu kwa sababu ni sehemu nao wamejipanga kama binadamu, kwa sababu unaweza ukaongea kwamba damda viongozi wa Simba wamefanya ovyo, lakini hao hao viongozi nao pia tulifurahi miaka 4, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kuheshimiana, kilichobaki ni kuheshimiana, ila tunataka niwaambie tu kwamba viongozi wa Simba wanachopaswa sasa hivi waangalie wenzetu wao wamejipangaje, ili msimu unaokuja tuanze kujipanga vizuri, ili tuanze. Kipio Junior huyo ni msanii, wale wana usajili mzuri sana Azam, ila wale wamekosa nini? Wamekosa pressure ya mashabiki. Kwa hiyo usichukulie Azam kama ni timu ya kawaida. Kushika nafasi ya pili au ya tatu ni sehemu ya kuwa sahihi, na Simba watu wanaiona kwamba ni mbovu kwa kulingana wamewakuta na timu ambazo zilikuwepo nazo katika msimu huu ni bora. Yaani namzungumzia Yanga, Azam pia na Simba mwenyewe. Sio kwamba Simba ni mbovu zaidi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi tunavyozungumzia ni timu ambayo imemteni katika sehemu yake ya ligi ya mabingwa Afrika, kwamba kwenye hatua ya robo finali, ila kwenye ligi bado ana mwendelezo mzuri kwamba katika nafasi ya tatu, kwa sababu ligi bado mechi 4, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Ila mimi kwa upande wangu, kwa upande wa Juma Mgunda, Ramadhani Mgunda, mimi sina wasiwasi kwamba Simba tunaweza tukashinda mechi zote zilizobaki. Maana ukienda kuangalia mechi ambayo tuweza zicheza, watu ambao tuweza kukutana nao, Kagera anapokutana na Simba mara nyingi sana kwa misimu hapa karibuni, kama unafuatilia vizuri unaweza ukasema kwamba kupata matokeo kwa Kagera tunapata shughuli nzito sana. Kwa hiyo sio kwa Mgunda tu, yani kwa makocha aina nyingi ambao wamepita Simba. Yaani Kagera sio anatusumbua. Kama unakumbuka hata kipindi cha Mariemu ashasema kamtoba Simba kashinda mechi zote, lakini Kagera amekuja akatufunga hapa Taifa. Kwa hiyo Kagera anapokutana na Simba mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba Kagera ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa advantage, kwa sababu Simba sasa hivi bado mechi kama 4, bado na KMC, si ndio? Akitoka na KMC bado kuna Geita, pamoja kuna JKT Tanzania, pamoja na nani hawa? Kagera, nani hawa? Dodoma Jiji. Kwa hiyo hizi ni timu tu ambazo kwa Simba anaweza kukabiliana nayo kwa kupitia Juma Mgunda. Mimi huku sina mashaka kwamba tunaweza tukacheza katatezo zikawa zikaenda vizuri tukashika nafasi ya pili.
Karim, nimeiona Insta story ya Clatous Chota Chama. Ameweka viatu alafu anauliza kwani hii vita ilishaamliwa jamani? Anauliza. Na kubwa hasa ni hili linaloendelea kwa hivi sasa. Kati ya Stefan Kiazizi, Faisal Salum Feitoto, wenyewe siku hizi wanamuita Faila Sufi. Unajitazama vipi nani ambaye atakwenda kukitwaa kiatu hicho cha mfungaji bora, kwa sababu licha ya kuwa Simba anaitafuta nafasi ya pili, Young Africans tayari ni bingwa na kinachozungumzwa sasa hivi nicho.
Kwanza nachoweza kusema mimi nampa Azizi zaidi ya asilimia 90 ya kuchukua kiatu. Kwa sababu moja, kwa sababu Yanga washatimiza plani yao ya ubingwa. Sawa? Yaani lengo lao lilishatimia kwamba sisi lengo letu ni ubingwa, tumeshaupata. Kwa hiyo lengo jingine ni Azizi. Kwa wachezaji wote kila mechi wanacheza hazma yao ni ya Azizi.
Lengo la Azam bado wako 50-50 kwenye nafasi ya pili. Kwa Azam wenyewe hawana uhakika wa nafasi ya pili. Hawawezi wakatimiza lengo la Fei. Kwanza wajipambanie wao wapate nafasi ya pili. Kwa huo ndo mtihani ambao wanakutana nao Fei. Lakini Azizi ana 90% kwa sababu sasa hivi timu yoyote kila kuanzia mpaka kit manager angekuwa anaweza kuingia ndani ya pitch, angekuwa kila akifika kila mpira anaopata anampa Azizi. Kwa hiyo mimi ukiniambia Azizi nakwambia na 90% ya Azizi kuchukua kiatu kwa sababu timu yake haina cha kupoteza. Yani sasa hivi wanamwangalia yeye. Lakini Fei timu yake bado haina uhakika, wanaweza wakapoteza.
Wameanza na la kwanza sasa hivi wameshaliweka kabatini, bado tu kukabidhiwa, na hii ni tatu mfululizo, hilo ni la kwao. Msimu unaokuja wa design lingine waliweke pale. Wanarudi kwenye michuano ya FA sasa, shirikisho huko napo pia malengo yao ni kulitwaa kombe hilo. Unatazama vipi so far mwenendo wa Young Africans na huo upande wa pili wa shirikisho pindi ambapo wanakwenda kucheza mechi yao ya nusu finali?
Kwanza nakwambia kati ya mechi ya Yanga na EF, si ndio kesho kutwa? Mechi ya Yanga na EF ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Kwa hiyo EF hawezi kumzuia Yanga. Actually iko hivyo. Sawa? Kwa sababu ya mahusiano ambao wanayo, wana DNA wenyewe wanasema. La pili, Yanga anacheza fainali. Sikufichi Jafet, Yanga na Simba kwenye fainali ni wabaya. Hata kama Yanga angekuwa wabovu, anayekutana naye fainali ajiandae. Yaani lazima atabeba. Wanajua Yanga na Simba kuzicheza fainali wanajua. Sawa. Simba ya Benchika ya mwisho mwisho, umeona ilikuwa ujanja ujanja. Azam alitoboa fainali? Hapana. Kwa sababu gani? Wale majiant kucheza fainali wanajua. Kwa hiyo mimi Yanga nampa nafasi ya kuchukua kombe la CRDB Federation, nampa nafasi kubwa. Kwa sababu hana competitors ambaye anaweza akamchallenge kweli. Yaani competitors wa Yanga ni Simba. Ndio ukikutana naye, wakikutana naye finali waweza kusema chochote kinaweza kikatokea. Yanga na Azam washakutana finali 4 na zote Azam kafa kwenye historia yangu ambayo nayo kwenye kumbukumbu yangu. Finali 4 zote kafa. Ya mwisho ni ile ya Tanga skafa. Na Yanga walikuwa wanafati kimbaya, wachezaji wamecheza mashindano mengi wamechoka, lakini Azam alikufa. Azam alikaa zaidi ya wiki 2 anajiandaa. Yanga akatoka kucheza finali, yani Yanga ana siku 3. Baada ya finali anakuja tena finali anabeba. Kwa hiyo yani all in all kwamba nachoweza kukwambia kwamba wa kumzuia Yanga sasa hivi hakuna. Na pia natoa rai kwa viongozi wa Simba, kama wasipochukua mabadiliko, huyu injinia huyu anaweza katongoza hata miaka 5. Kama wasipochukua mabadiliko, injinia atatuongoza hata miaka 5.
Kiberiti, kwa kumalizia malizia, hawa jamaa wanapochukua kombe lao wana namna ambavyo huwa wanasherehekea sherehe za kutoa ubingwa. Kwa Simba Sports haijawahi kuwa hivyo. Young Africans wamefanya mabadiliko makubwa sana hata namna ya kusherehekea kombe lao. Tumeona paredi mbili zikifanya hivyo kutokea airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kipita maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, lakini lazima lipite hapa Msimbazi likiwa linaelekea kule Jangwani. Wewe ni shabiki wa Simba, sherehe hizo kwa namna moja au nyingine huwa zinakuumiza?
Lazima ziniumize kwa sababu ina maana sio nakuja nyumbani. Kitendo cha kuja nyumbani, yani mtu anaenda kusherehekea miaka 4 sasa kuwafuata. Lakini wanapokuja kwetu sisi, wao ni kanuni yao, kwa sababu hata si wakati tulipokuwa bora, wakati tulikuwa tunashiriki mashindano ya kimataifa, wao walikuwa wanapokea wageni. Sisi tushawazoea Yanga kwamba ni watu wa mihemko na washabiki wao ni watu wa mihemko. Mimi sioni kama kuna jipya chini ya jua, kwa sababu Yanga amechukua mara 5, Simba ashai kuchukua mara 5. Umeona? Simba Yanga kashai kuchukua mara 3, Simba kachukua mara 4. Sasa hivi Simba Yanga kachukua mara 3, inaweza ikawa msimu unaokuja Simba akachukua mara 4 tena mfululizo. Kwa hiyo hili ni kwangu mimi sioni sababu kwamba kuna jipya ndani ya Yanga. Ila Yanga sisi tunajua kwamba ni watu wa mihemko, washabiki wao pamoja na viongozi wao. Viongozi wa Simba amekuwa bwana. Na hicho ndicho ambacho nacho, yani viongozi wa Simba kwanza mimi nawaheshimu. Umeelewa? Kwa sababu kuna wakati mwingine wanafanya mambo ambayo yanatulizisha.
Lakini kuna wakati mwingine upepo ukikataa, kila mtu tutamwangalia mchawi ni nani. Lakini nataka niwaambie washabiki wa Simba tutulie. Tuwategemee viongozi tu tumeamua kuwaweka pale watuongezee vilabu vyetu. Leo tunasema Simba ni ya 5 Afrika, lakini kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu yao. Miongoni mwa timu top 10 Simba yumo. Umeelewa? Ambao kwa muda mwingi sisi hatuweze, tangia nilivyozaliwa sije kuikuta Simba iko nafasi hiyo. Ni viongozi waliokuwepo madarakani. Kwa hiyo tusitafute mchawi ni nani. Ila naambia tu viongozi wa Simba wao waangalie, si washabiki wao tunaumia. Hasa wenzetu wanaochukua makombe na kuja kwenye klabu yetu wanatupigia makelele, eh? Tunaumia. Tunaumia. Ila sasa sisi tunaamini kwamba watajipanga nao wataliona. Ndio maana sisi tunajitahidi kwenda uwanjani, tunajitahidi kununua jezi kwa sababu ya nini? Kuisupport timu yetu. Lakini inapofikia hatua sasa wao wanazidi kutuumiza. Hata uwanjani tutakuwa hatuendi, tutagoma hata kwenda uwanjani sasa, kwa sababu wao wenyewe sasa kama wanaishi kwa manufaa yao. Ila wakitufurahisha msimu unaofuata wakatusaidia wachezaji ambao zaidi wako player na hata zile tofauti yao ya viongozi, yani miongoni mwa matawi waliokuwa wamefarakana warudi wakae kwa pamoja, kwa sababu mpira bwana lazima tukae pamoja. Na ndio maana umeona hata Yanga juzi wamewapa wazee wao wafanyeje, wasimamie mechi yao wakatufunga. Kwa hiyo hili naomba viongozi wa Simba pia waliangalie kwamba wasijiangalie wao wenyewe tu. Hebu jaribu wapite hata kwenye matawi, tuwe Simba moja. Yaani viongozi wote kitu kimoja, ile Simba moja irudi ili mwakani tuanze mwendo mmoja.
Umeumia Yanga kuwa bingwa?
She, jibu lako lina utata. Lakini ngoja tu niseme nimeumia Yanga kuwa bingwa. Kwa sababu tumejitakia wenyewe. Kwa mimi nalia na viongozi wangu tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi siumii. Nimeumia Yanga kuwa bingwa na watu watakiwa wajue kwamba nimeumia. Maana swali lako lina utata sana. Na pia nimefurahi Yanga kuwa bingwa.
Eh bana, kwa mara ya kwanza huyu jamaa alituficha sana kuwa yeye ni mdau wa soka, lakini kanasa kwenye mtego kwa sababu ameshindwa kuzificha hisia zake kuwa yeye pia ni shabiki wa Simba Sports. Ndivyo tunavyotamatisha siku yetu ya leo hapa gerezani. Hatuna tena la ziada, niseme tu asalamu alaikum, amani iwe nawe na nikutakie majukumu mema.